Na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Na yamkini kuna watu hapa leo au pengine wanatazama kwa runinga na mnashangazwa na maisha yenu kwamba kumeharibika nini, kwa nini huna furaha na Naam, unajua jibu huenda likawa tu, na msinipige mawe, lakini huenda ikawa wewe una ubinafsi. Wanafunzi wameshughulikia kushindania nafasi za mamlaka, na Yesu anawakumbusha kwamba kuwa mtumishi ndilo jambo wanalopaswa kutafuta. Kila mmoja aseme kutafuta. Neno kutafuta linamaanisha kufuatilia na kuendea kitu kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo kutafuta njia za kutumikia wengine kunamaanisha kwamba tujitahidi zaidi. Usiwe yule mtu ambaye lazima apate unabii mara tatu na malaika wajidhihirishe kwake mara mbili kabla hujafanya lolote kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa Mungu, ikiwa unaweza, tafadhali thibitisha kwamba unataka mimi nimsaidie mfanyikazi mwenzangu ahame Jumamosi hii. Mimi nasubiri uthibitisho, Mungu. Sasa Mungu, ikiwa ni wewe kweli hebu jamani, hata mimi nilipitia hayo yote na hatimaye nilikisia kwamba unajua, hata kama kweli si Mungu, hawezi kunikasirikia iwapo nitamsaidia mtu. Afadhali niwe upande huo kusaidia mtu kuliko kuwa upande ule mwingine wa kutosaidia. Kwa hiyo nitafanya tu hivi, nitampatia neno sahihi. Hili neno hapa sahihi. Bwana asema hivi, si lazima upate neno ndio mfanyie mtu mwingine mazuri. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Nimetabiri tu. Mara ya mwisho ni lini ulipokaa chini hata kwa dakika 15 na kutafakari kwa njia ya maombi kile ambacho ungeweza kumfanyia mtu mwingine? Hiyo ndiyo mojawapo ya hizo sila. Hebu tufikirie kuhusu hayo kwa kama dakika moja hivi. Saa hii nimekuwa na tabia hiyo kwa miaka kadhaa sasa, na naweza kukuambia wakati ninapofanya hivyo, na nasema ukweli kabisa, kiasi ninachotafakari kuhusu kile ambacho naweza kumfanyia mtu mwingine, ndivyo Mungu anavyoanza kunionyesha mambo madogo madogo, na mimi huanza kupata msisimko kweli kweli. Na naweza kukuambia kwamba unapoanza kuwa na msisimko kama huo, basi hicho ndicho kibali cha Roho wa Mungu kusema ndio, napenda hilo, napenda mpango huo. Hebu usikae hapo mchana mzima ukifikiria tu kuhusu kile unachotaka kwa ajili yako wewe mwenyewe. Sasa Mungu, iwapo sitapata upenyo huo kwa saa 24 zijazo, basi hata sijui kama naweza hata sina uhakika kama naweza kubaki nikiwa nimeokoka bado iwapo sikupata upenyo. Unajua nini? Niko na watu wachache, kwa hakika si wachache, niko na watu wawili. Yaani tuko na watu wengi ambao ni watumishi wakubwa sana wanaotufanyia kazi, lakini kuna kadhaa kati yao ambao ninapowaambia wafanye jambo, jinsi wanavyoitikia wito huo ni jambo la kushangaza kabisa. Wao husema ni furaha yangu kufanya hivyo, na napenda hilo. Unajua jinsi kwamba ni kama nachukia wakati ninapoomba mtu anifanyie jambo halafu nione anafanya tu, lakini kwa kweli hataki kufanya hivyo. Ama sasa mimi nitafanya kwa sababu wewe ni mkubwa, lakini hilo hunichukiza. Ni furaha yangu kufanya hivyo. Hebu sote tuanze kusema hivyo wakati tunapoombwa kufanya jambo. Nafurahia kufanya hivyo. Ni furaha yangu kufanya hivyo. Nafurahi kufanya hivyo. Badala ya sawa sawa. Sisi tu watumishi wa Mungu na watumishi wa Kristo. Sasa kuna tani kadhaa za maandiko, nitakusomea machache tu. Petero wa kwanza 2:16. Muishi kama walio huru, ila pasipo kutumia uhuru huo kwa kusitiri mabaya, lakini muishi wakati wote kama watumishi wa Mungu. Kila mtu aseme niko hapa kwa utumishi. Waefeso 6:5-7. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka na kwa unyofu wa moyo, kana kwamba mnamtii huduma kwa Kristo mwenyewe. Kifungu cha 6, wala si kwa utumwa wa macho tu, kana kwamba wanatazama ninyi kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumishi au watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo wote. Kumbuka, njia mojawapo ambayo tunaweza kusema asante Yesu kwa yale uliyofanya maishani mwangu ni kuongeza hayo, tafadhali nionyeshe mtu ambaye naweza kusaidia leo hii. Asante Mungu kwa yale uliyofanya maishani mwangu. Asante Yesu kwa ushindi ulionipatia. Sasa tafadhali nionyeshe mtu mwingine ambaye naweza kumsaidia. Nionyeshe yale ambayo naweza kumfanyia mtu mwingine. Natumaini utapata hisia kidogo ndani yako ya jinsi haya yanaweza kukamilisha furaha yako na jinsi inavyoweza kuongezea maisha yako. Naam, iwapo hujafika hapo bado, tutafika hapo. Unaona, kusema kweli, shida yetu inaweza kuwa, sisemi kwamba ni kwa kila mmoja aliye hapa ndani, lakini shida yetu inaweza kuwa, na kwa hakika ilikuwa kwa muda mrefu, tunaangazia zaidi kile tunachotaka na kile tunachohitaji na kile tusichokuwa nacho na kile ambacho watu hawatufanyii sisi. Nitajaribu tena hayo hapa. Namaanisha huhitaji kutumia muda wako mwingi ukifikiria kile unachotaka, kile unachohitaji, ukikasirikia watu kidogo ambao hawakupatii kile unachohitaji na hamnithamini mimi. Na hilo ndilo jambo. Hilo haliongezi amani yako, haliongezi furaha yako na haimfanyi Mungu akubariki. Lakini nitakwambia kile kinachomfanya yeye akubariki, wakati hata katika hali yako mwenyewe unayopitia, ukisema Mungu, unajua jambo hili linaniumiza na ni gumu kwangu, na nimeliomba na naamini unashughulikia hali hii, lakini nikiwa na kusubiri unipe ushindi, nionyeshe mtu mwingine ambaye naweza kuwa baraka kwake. Na jambo ambalo yamkini kwa hakika ni muhimu zaidi kwangu kuliko chochote kuhusu ujumbe huu leo ni kwamba niweze kusaidia kukusukuma hadi pale ambapo unaweza kuanza kwa hima kuomba jambo hili mara kwa mara. Kama nilivyosema usiku, unyenyekevu hauwezi kukuangukia tu hivyo. Lazima uanze kuomba kwamba Mungu akufunze unyenyekevu na akuonyeshe sehemu za maisha yako ambazo una kiburi. Na karibu kila mtu alikiri kwamba hakuzoea kufanya hivyo. Unajua, tunatumia muda wetu mwingi tukiomba kuhusu mambo ambayo hayana maana na muda usiotosha kuombea mambo ambayo ni muhimu kwa moyo wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla hatujaomba. Kwa hiyo hatupaswi kupiga kambi kwa yale tunayohitaji, halafu tuyarudie tu siku baada ya siku baada ya siku baada ya siku. Mungu anajua mahitaji yako. Sasa anza kushughulikia kuwa baraka kwa mtu mwingine. Wagalatia 5:13 inasema, maana ninyi ndugu hakika mliitwa mpate uhuru. Bora tu msiache uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili na uwe fursa au kisingizio cha ubinafsi. Lakini kwa upendo mnapaswa kufanya nini? Kutumikiana. Unajua, hatuwezi kutenga upendo kutoka kwa utumishi na kutoa. Nakupenda. Sawa? Na tunampenda kabisa kabisa. Napenda hilo. Watu mara nyingi huniambia nakupenda hadi kufa, nami husema tafadhali usinipende hadi kufa, nipende hadi niwe na uzima. Nataka kutulia hapo. Yani, si hiyo ni kauli isiyokuwa na maana kabisa, nakupenda hadi kufa. Yani tuko na mambo ya kiajabu sana tunayosema. Inanyesha kwa wingi sana. Ni kusema sawa. Naam, niko na maandiko mengi mazuri. Ni yapi ambayo nataka? Ndio, sasa iwapo tutafanya hivyo tutakaa hapa kwa muda mrefu zaidi ya vile ambavyo mngetaka. Kweli kabisa. Kwa hakika tutakuwa hapa kwa muda mrefu zaidi ya vile nilivyotarajia.
Naam. Afadhali nisisimame hapa na kusema uongo, namaanisha nimekuwa hapa wikendi nzima, kwa hiyo. Haya, sawa. Je, unajua kwamba Yesu baada ya kufa alifufuka kutoka kwa wafu? Mara ya tatu alipowatokea wanafunzi wake, unajua alifanya nini? Aliwatayarishia kiamsha kinywa. Yohana mlango wa 21, unaweza kwenda na kujisomea mwenyewe, sina muda wa kufanya hivyo leo, lakini kwa kweli aliwatokea na walikuwa wakivua samaki. Na kwa kweli hawakupata chochote, na aliwaambia, naam, mlitupa nyavu zenu upande mbaya. Na wakati mwingine hiyo ndiyo shida yetu, tumetoka tunavua lakini hatuvui katika kidimbwi kinachofaa. Na walipofanya kile alichowaambia wafanye, ujumbe baada ya ujumbe ulikuwa kwamba walipata samaki wengi sana kiasi cha kwamba hawakuweza kuwavuta samaki ndani. Na Yesu alikuwa akitayarisha kiamsha kinywa ufuoni. Njoni mfungue kinywa. Na mimi sijui wewe, lakini kwangu hilo ni andiko lisilokuwa la kawaida katika Biblia. Kwa hiyo lazima Mungu alimaanisha anachosema. Yesu aliyefufuka alikuwa anatayarisha kiamsha kinywa kwa ajili ya wanafunzi. Na naweza kupata mtazamo fulani kuhusu kumtayarishia Dave kiamsha kinywa. Huwezi kula tu nafaka kwa leo. Kwa nini usijipatie tu kipande cha mkate na nyama ukiwa unatoka? Unaona? Kwa hakika ukweli ni kwamba mimi simpiki Dave mara kwa mara, lakini jamani, haya mahubiri na kuwa mkweli ni jambo gumu. Marko mlango wa 20 kuanzia kifungu cha 17. Marko mlango wa 10. Hakuna mlango wa 20. Unaona, sasa nadhani mnaona kwa nini nahitaji kwenda nyumbani haraka. Alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti na akamwambia, Mwalimu mwema, wewe kimsingi ni mkamilifu kimaadili. Nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Na Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Na akamjibu, naam mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Na Yesu akamkazia macho, akampenda. Sema, Yesu akampenda. Halafu Yesu akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Nenda ukauze ulivyo navyo vyote na uwape pesa maskini. Sasa hilo linatishia watu sana wanaposoma andiko hilo. Nawe utakuwa na hazina mbinguni. Sasa Yesu hakuwa akijaribu kuchukua kila kitu kutoka kwake. Alianza kwa kusema, na kwa sababu alimpenda, hivi ndivyo alivyomwambia. Na uko karibu kugundua katika vifungu vichache vifuatavyo kwamba yule mtu alishindwa kufanya kile Yesu alichomwambia, jambo linaloashiria na kunifundisha kwamba alikuwa na shida ya pesa. Chochote tulicho nacho ambacho hatuwezi kuachilia wakati Mungu anapotuambia tufanye hivyo, hiyo ni shida maishani mwetu. Ndiyo, na ni jambo la kuchekesha kuona mambo ambayo yanasisimua watu na mambo ambayo hayasisimui kamwe. Kifungu cha 22, lakini yeye akakunja uso kwa neno hilo. Ati nini? Akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa, sasa mimi napenda haya maneno, na mali nyingi. Alikuwa anashikilia mali hiyo. Na Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali, nasikiza sasa, na kuendelea kuishikilia. Hakuna ubaya wowote wa kuwa na pesa. Mungu anataka uwe nazo, ubarikiwe. Anataka sio tu kukimu mahitaji yako, lakini pia uwe na vingi ili uwe baraka kwa watu wengine. Lakini ikiwa tunazo fedha na yote tunayofanya ni kushikilia na kuficha hizo fedha, halafu zinakuwa shida maishani mwetu. Tunahitaji kutambua kwamba sisi si wenye chochote, sisi ni wasimamizi tu. Naam. Naam. Jameni, nimehisi mabadiliko katika mazingira. Niwaambie kitu, watu hufanyika mambo ya kiajabu ajabu unapoanza kuzungumzia kuhusu pesa. Na wanafunzi, unaona sasa ni wakati wa kuacha. Na wanafunzi wakashangaa sana na kukanganyika na kutatizika waliposikia maneno hayo. Lakini Yesu aliwaambia jinsi ilivyo shida kwa wenye kutegemea, wanaoweka tumaini lao, imani ya usalama wao, mali, kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo shida si kuwa na pesa, shida ni pale unapoweka tumaini lako. Ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashtuka na wakashangaa mno, na wakamwambia na kusemezana wao kwa wao, basi nani awezaye kuokoka? Na Yesu akawakazia macho na akasema, kwa wanadamu haya hayawezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Sasa hata tujafikia ile sehemu nzuri bado, tulia tu hapo. Kwa hiyo Petero akamwambia, tazama, sisi tumetoa na kuacha kila kitu. Tumetoa kila kitu kwako Yesu. Tumeacha nyumba zetu, tumeacha biashara zetu, tumeacha kila kitu na kukufuata wewe kama wanafunzi wako. Na tazama kifungu cha 29. Na Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu au dada au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili ambaye hatapokea mara 100 zaidi. Haya, hebu sasa sikizeni. Haisemi wakati utakapoenda mbinguni. Inasema ambaye hatapokea mara 100 zaidi sasa wakati huu, kulingana na yale walioacha. Wow. Kwa hiyo Mungu hakuwa anajaribu kuchukua chochote kutoka kwa yule mtawala kijana na tajiri. Alikuwa akijaribu kumfanya aache kushikilia mali yake na atambue kwamba alikuwa na kipawa cha maana mkononi mwake. Alikuwa na uwezo wa kupanda, na ikiwa anapanda angeweza kupata mavuno makubwa zaidi kuliko yale aliyokuwa nayo wakati ule, na kwa kufuata utaratibu huo angeweza kuwa baraka kwa maskini na wanaohitaji. Alisema, tupilia mbali mambo yako, yamekuwa mzigo sana kwako, wapatie maskini na wanaohitaji. Na kwa kweli, na Yesu hakumwambia wakati ule ule, na nitakupatia zaidi. Alitaka kuona kama angemtii, lakini hapo aliwapatia wanafunzi funzo na akawaambia, chochote unachoacha kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili utapokea mara 100 zaidi wakati huu. Huwezi kutoa kwa Mungu kupita kiasi. Napenda hayo. Na mimi, unajua, wakati nilipoanza uhusiano wangu na Mungu ambao nimekuwa nao tangu miaka ya 70, kulikuwa na mafundisho mengi kuhusu kutoa. Na hatusikii sana kuhusu hayo siku hizi kwa sababu kusema kweli watu wana tabia ya kukasirika unapoanza kuzungumza nao kuhusu pesa zao. Yamkini ni mojawapo ya mambo ambayo hayampi mhubiri raha ya kufanya. Lakini ni muhimu kwa watu kufundishwa jinsi ya kutoa, kwa sababu kutoa hufungua baraka za ajabu maishani mwako. Kiasi unachokuwa mkarimu ndicho kiasi unachoweza kutarajia miujiza zaidi maishani mwako, ikiwa nia ya moyo wako iko sawa na kwa kweli unafanya hivyo kusaidia watu. Unaposhikana na Mungu na kuishi ukitaka kusaidia watu, baraka za Mungu zitakufuata wewe na kukumiminikia. Hutahitaji kufuata baraka, zitakuwa zinakufuata wewe. E Mungu, nionyeshe kile ambacho naweza kufanyia mtu mwingine leo. Namaanisha kuna mawazo mengi ya ubunifu, na kwa hakika si kwamba najaribu nisikike kama mtu mzuri ama wa kiroho, lakini nilikuwa nikifikiria asubuhi ya leo na nikasema, unajua, nitamuuliza Mike kwa vile yeye ni mchungaji wa wafanyikazi, nitamuuliza kuhusu baadhi ya wanawake wasiokuwa na ume ambao hutufanyia kazi, kwamba ni kina nani kati yao ambao pengine wamebanwa zaidi kifedha, nikifikiria kuwanunulia angalau vyeti kadhaa vya zawadi na niwapatie baraka ya pengine kupeleka watoto wao mahali pazuri kula chakula cha mchana. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kufanya kusaidia watu wengine. Namaanisha nini? Tuache kukaa tu tukisema kwamba sasa mimi sijui cha kufanya. Naam. Unajua nini? Nitakupatia mawazo machache. Jamani, afadhali niruke hayo yote. Hebu acha mtu mwingine aegeshe gari lake pale ulipokuwa ukisubiri kuegesha gari lako. Jamani, hebu acha mtu mwingine mwenye vitu vichache kuliko wewe aende mbele yako kulipia vitu vyake wakati mnaponunua vitu. Lipia kodi ya nyumba mtu mwingine ambaye anapitia hali ngumu za maisha kiasi cha kushindwa kukimu mahitaji yake. Naam. Mpikie mtu mwingine kiamsha kinywa, na natamani hilo halingekuwa kwenye orodha ya mambo ya kufanya, kwa vile sasa yamkini itanibidi niamke asubuhi na nimpikie Dave kiamsha kinywa. Hata ningekuuliza tu na wewe saa hii kile unachotaka asubuhi na nikufanyie. Sugua miguu ya mwenzako. Dave, sugua miguu ya mwenzako, Dave. Kama miguu ya mtu aliyetembea na kutembea maili nyingi wikendi nzima kwenye ukumbi huu mgumu. Amka mapema na utayarishe kahawa. Sasa unajua nataka tu niseme mambo machache kuhusu mume wangu Dave. Unajua huwa namtania sana Dave na kusimulia mambo mengi kumhusu yeye, lakini Dave ni mzuri zaidi kwa kazi za nyumbani, jambo hili la utumishi, kuliko nilivyo mimi. Mimi kama nilivyosema, sina kipawa cha kusaidia wengine kwa asili yangu, lazima nikusudie kufanya hivyo. Unajua nini? Mimi ni mzuri na mambo haya ya kiroho, lakini inapofikia mambo ya kutayarisha kiamsha kinywa, unajua mambo kama hayo, mimi hufikiria, huoni kwamba nishafanya kazi ngumu ya kuchosha tayari? Dave huosha vyombo. Haya, waume, sasa Dave ni mfano kwenu. Nataka haya ni ya wanaume. Yeye hutandika kitanda usiku, na ninachosema ni kwamba yeye huondoa matandiko na kuyakunja vizuri, kuyatayarisha kwa ajili yangu. Mimi niko na macho makavu sana, kwa hivyo inanibidi kutumia vifaa vya kuongeza unyevunyevu kwa hewa, na kwa hivyo yeye hujaza kifaa hicho kila asubuhi ili kiwe tayari kwa ajili yangu. Na kumeongezeka kazi nyingine mpya, na yeye amekuwa mnyenyekevu sana wa kufanya hiyo kazi. Mimi sipendi kubeba vibandiko, sipendi kufunga mizigo, na kwa hivyo siwezi kustahimili jinsi wanavyofunga mizigo ya vitu fulani. Ni kama najiuliza, kwa nini mnataka kufanya iwe vigumu kiasi gani kufungua mizigo huu? Na mimi sipendi sana kukata vibandiko vyote vya nguo mpya wakati ninapozinunua. Kwa hivyo Dave hukata vibandiko vyote na kufungua mizigo yangu yote. Mimi huirundika tu kando na yeye huifungua. Aww. Hupasha moto pedi yangu ya kutoa joto. Nilipata vitu hivyo vidogo vya kulalia ambavyo hufungwa shingoni. Hupasha moto pedi hizo. Ikiwa nimekaa kwenye kiti nikitazama runinga na nikitaka kuinuka nifanye jambo, yeye huniuliza, unataka nini? Mimi nitakuletea. We, niko na mwanaume aliyekusimamia Dave. Ni wewe ndiye huyo mwanaume, wewe ndiye huyo mwanaume. Natazama sasa, kwa vile nimesema haya yote mbele ya watu wote, ni lazima uendelee kufanya hivyo na kuyatilia mkazo. Pengine nia yangu si nzuri sana, sijui. Dave hunilinda sana mimi, wakati mwingine hata kufikia kiwango cha kuniudhi. Sasa hebu tumpigie makofi Dave.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.